Na Simba Yanga ni moja kati ya timu ambazo zina malisho mazuri sana kwa timu ya taifa. Mfano Young Africans wachezaji almost 11 wameenda kujiunga na timu za taifa mbalimbali. Hali kadhalika kwa Simba wameondoka wachezaji 6, 7 na kuendelea kwenda kwenye vikosi vya timu za taifa baada ya kurejea, yani kumalizika kwa mchezo wa tarehe 15 dhidi ya DR Congo, mchezo wa kufuzu fainali ya AFCON. Kituo kinachofuata kwa Simba na Yanga ni wao kwa wao Oktoba 19. Patrick Rweyemamu ambaye ni meneja wa kikosi cha Simba, yeye amezungumza vizuri sana, ametolea ufafanuzi vizuri sana kulingana na maswali mengi ambayo wanachama na mashabiki wa Simba wanajiuliza kuhusiana na nini kinaendelea ndani ya kikosi cha Simba. Hali kadhalika kwa upande wa Young Africans pia na Walter Harrison, meneja wa kikosi hicho, ameweza kuzungumza. Kubwa zaidi kitu ambacho amekizungumza ni wachezaji wa Simba ambao wamesalia kikosini, kwa maana hawajaenda kwenye majukumu ya timu ya taifa, wanaendelea na programu ya mazoezi ili kusudi wale wanaosubiriwa kutoka katika timu za taifa wakirejea, kusio kuna utofauti wa fitness, kwa sababu kuna baadhi ya timu zimetoa mapumziko katika kipindi hiki ambacho kuna international break kwa ajili ya timu za taifa. Sasa wachezaji walio wengi ambao wamebaki wanaendelea na programu ya mazoezi kama kawaida, ili kusije kukawa kuna utofauti kwa wale ambao watatoka katika timu za taifa na hawa ambao wamebaki. Kumbuka hakutakuwa na space hata kidogo, hakutakuwa na muda, kwa sababu tarehe 15 unamaliza mchezo, 16 unajiunga kambini, 17, 18, 19 ni siku yenyewe ya mchezo. Kwa wachezaji ambao wamesalia, na ilivyo bahati kwa Simba, almost wachezaji wengi ambao wamesajiliwa msimu huu wapo. Unataja eneo wakina Charles Jan Ahoua, Christian Leonel Ateba au kina Mukwala, wakina Awesu, Edwin Balua, Joshua Mutale, wote hao wachezaji wapo. Shomari Kapombe, wachezaji walio wengi inawezekana wakapata training session ya mwalimu kuelekea mechi husika. Lakini kwa Yanga the same, Walter Harrison siku ya jana amesema wachezaji wameingia kambini, walipewa mapumziko ya siku 5 mpaka 6, na siku ya jana kwa wale ambao hawajaenda katika timu za taifa, tunazungumzia kina Pacome Zouzoua, Yao Tula Kwasi, tunazungumzia watu kama wakina Maxi Mpia Nzengeli, Shadrack Isaka Boka hawakwenda katika timu za taifa, na baadhi ya nyota wengine wao tayari rasmi siku ya jana wameianza kambi kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mchezo huo, ili kusudi hao kina Stephane Aziz Ki, kina Duke Abuya watakaporejea, Djigui Diarra watakaporejea kutoka katika majukumu ya timu ya taifa, basi moja kwa moja wataungana na timu kwa ujumla kambini ili waweze kuona namna gani ambavyo session ya mwalimu Miguel Gamondi itaenda kwa ufasaha zaidi. Media Day siku ya jana ilikuwa ni kwa upande wa Simba. Simba walikuwa na Media Day kwa maana ya kumekuwa na utaratibu ambao ni utaratibu mzuri sana. Waandishi wa habari wanapata nafasi ya kuweza kuongea na wachezaji, wanapata nafasi kuongea na benchi la ufundi pamoja na viongozi wa juu wa club. Na hiyo imelazimishwa kwa kila club, kila mwezi lazima watenge siku maalum ambayo itakuwa ni special kwa ajili ya kufanya mahojiano ya benchi la ufundi, wachezaji pamoja na viongozi wa juu wa klabu husika. Moja kati ya wachezaji ambao alizungumza Christian Leonel Ateba, Jean Charles Ahoua, Awesu Awesu, Yusuf Kagoma, Ladack Chasambi. Nikianza na Ladack Chasambi, kile ambacho alikizungumza kuhusiana na maswali chokozi kwamba kwa nini hupati nafasi ya kucheza chini ya kocha Fadlu Davids wakati ulikuwa ni kipenzi sana cha wanasimba, very matured, kile ambacho amekijibu kwamba mimi nina vitu vingi sana vya kujifunza kwa Joshua Budo Mutale, kisha nitamprove kocha Fadlu Davids atanipanga, naamini kwa bado najifunza, aliyoko na kwenye nafasi yangu ni bora zaidi kuliko mimi. Haikuwa rahisi yeye kujibu hivyo, ukiangalia ni mchezaji ambaye umri wake ni mdogo, ndo kwanza bado ana machua, tunaweza tukasema hivyo, ndo kwanza bado anajitafuta. Kwa hiyo ni jibu zuri sana ambalo amelijibu. Lakini mchezaji mwingine ambaye ana trend sana hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii ni Yusuf Kagoma.
Eh.
Yusuf Kagoma baada ya kuulizwa swali la kichochezi ambaye ameweza kuulizwa kuhusiana na kusaini pande zote mbili na sekeseke ama kesi ambayo ilikuwa inaendelea huku na huku kwa Yanga pamoja na kwa Simba, kwamba vipi kuelekea mechi ya Kariakoo, yeye mwenyewe akasema bado yani kile kilio ambacho wengi walikuwa wanahisi Yanga wanalia kulingana na mwamba anapokichafua katikati ya kiwanja ya uwanja akiwa na Simba, sasa anatarajia watalia zaidi Siku ya tarehe 19 Oktoba ndani ya Kariakoo Derby.
Endapo akipata
Watalia ni akina nani?
Yani Yanga
nafasi.
Yanga watalizwa na yeye.
Endapo atapata nafasi.
yes, yani endapo akipata nafasi, na anamuomba Mungu apewe hiyo nafasi ili akaonyesha makeke yake.
Apate nafasi.
Awesu yeye anasema kwamba wakati anaanza kucheza soka la kulipwa, kitu cha kwanza ambacho alikuwa anatamani ni kuja kuonja hiyo ladha ya dabi. Alikuwa anasikia tu ladha, si joto la Simba na Yanga ni kubwa sana, lakini kikubwa anasema kwamba anashangaa kwa nini Yanga ni timu ngumu. Kwa hiyo anatamani aamke salama, lakini kocha aamke naye ampange na yeye atamrudisha mazoezini ili akaone hiyo Yanga ina ugumu kiasi gani kucheza nayo. Christian Leonel Ateba anasema yeye hajui kama kuna Sergio Ramos ndani ya Yanga, yani kwenye zile center back haelewi kama kuna Sergio Ramos ama hata kungekuwa na Sergio Ramos. Tukimtaja Sergio Ramos nafikiri wewe mtu wa mpira unaelewa.
Yes, yes.
Sergio Ramos kutoka Real Madrid, bonga moja la ukuta, yes, akiwa na Nicolas Pepe.
Beki kisiki.
Mpira ubaki wewe uende, ama wewe uende mpira ubaki.
Uende au uende mpira ubaki. Yes.
Hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa. Leonel Ateba yeye amesema kwamba hata kama Yanga ukiona wangekuwa na Sergio Ramos, yeye anachojua swala lake, kazi yake ni moja tu, Oktoba 19 ni kuscore magoli dhidi ya Young Africans.
Hizi ni tambo. Mpira hauchezwi chumbani, mpira unachezwa hadharani na dakika 90 ndio huwa zinaamua.
Kabisa. Kabisa.
Atakaye win atakuwa huyo ndo amemuini wenzie. Lakini najaribu kuangalia wachezaji ambao wameitwa katika timu ya taifa, ndio wachezaji tegemezi wa klabu zote hizi mbili kati ya Simba na Yanga. Najaribu kuangalia wanapotumikia taifa wanatumia nguvu kubwa kwa maana ya uzalendo na kujitoa. Wanaporudi katika dabi wanakuja kukutana na shughuli nyingine pia. Vipi kuhusiana na swala la fatiki kwa wachezaji?
No, hakutakuwa na fatiki kwa sababu mchezo wa marejeano dhidi ya Kongo utamalizika siku ya tarehe 15 na mchezo wa dabi ni tarehe 19. Maana yake yale masaa 72 kimsingi yatakuwa yamekwisha pita kama kawaida, na focus kubwa ya wachezaji walio wengi wale ambao wamemachua ni kwenda kucheza soka la kulipwa barani Ulaya, kwa baadhi ya wachezaji wa Tanzania barani Afrika, uende Mamelodi, uende Al Ahly. Sasa ili uende huko, maana yake hizi mechi back to back unapaswa kuzijua namna gani ambavyo unazicheza. Tunaangalia EPL ama barani Ulaya, ligi inapigwa weekend, alafu Champions League, yani labda Real Madrid wanaweza wakawa na mechi ya ligi siku ya Jumapili, alafu Jumatano na Champions League wanatakiwa kusafiri, lakini wakishasafiri wanarejea nyumbani weekend tena wana mechi ya ligi. Kwa hiyo ili uwe mchezaji mkubwa ni lazima uendane na ile kanuni ya masaa 72 mchezaji baina ya mechi na mechi masaa 72 hapo katikati kutoka 10 kutoka.
Yapatikana. Sawa. Mama.